Chongo. Kwa umeamua kutusaliti.
Unawezaje kunifikiria kitu kama hicho?
Bako amejuaje kama sisi tupo kule?
Bako? Fundi seremala?
Ndio. Amejuaje jua kama sisi tupo katika lile chimbo? Na hakuna mtu yoyote anayejua zaidi yako wewe. Wewe ndio unaingia na kutoka.
Kwa uniamini Guza.
Hivi unajua leo hii tupo hapa ni kwa sababu tuliwaamini watu. Usisahau baada ya hapo uliniambia nisiwezi kumwamini mtu yoyote.
Tulisimama pamoja, tukaanguka pamoja. Leo unanifikiria kitu kama hichi? Hebu nitazame katika sura yangu. Nilipoteza jicho kwa ajili yako. Na unajua kabisa nilikuwa tayari kuyaondoa maisha yangu kwa ajili ya Black Platoon.
Nisikilize, niache, mimi siwezi kupona. Afadhali wewe ukipona uweze kutuwakilisha sisi. Ila usisahau Loki ametusaliti. Yeye alijua kabisa kwamba watoto wapo katika kile chumba, lakini bado akaniambia niweze kuua lile chumba. Loki amesababisha sisi tumeua watoto wasiokuwa na hatia. Loki amesababisha sisi tumeua raia wasiokuwa na hatia. Wewe unaweza kutuwakilisha. Usimwache Loki aishi.
Hapana. Wewe ni kamanda wangu. Siwezi kukuacha hapa, lazima turudi wote. Kweli kweli nimekubadilisha. Hata kama serikali haitutambui, lakini mimi bado nakutambua kama kamanda wangu.
Tuachane naye. Nahitaji msaada wako.
Guza! Tangu ulipoingia nilijua kabisa kwamba unahitaji msaada wa silaha. Au kuna msaada mwingine unahitaji? Ulikuwa unahitaji na mimi niingie vitani?
Hapana. Wewe inabidi usimame katika mstari wako kwamba unatakiwa ufanye hii mission ukiwa mjini.
RPG software. Utawatuma vijana wako waje kuubeba. Najua wewe huwezi kuubeba wala kuutumia. Ya. Kama unashindwa kuitumia silaha iliyopo mwilini mwako, utaitumia hii?
Sawa. Lakini nitahitaji uniletee wewe mwenyewe.
Tangu mgundulike kwamba mpo huko, upatikanaji wa silaha umekuwa mgumu sana. Ulinzi umeimarishwa kila sehemu. Lakini mbona kama uko tofauti? Sijakuona kwenye hali hiyo muda mrefu sana.
Docha
Docha amefanyaje?
hatupo naye tena.
Nani kamuondoa Docha?
Bako.
Bako.
Unajua Docha alikuwa na ndoto nyingi sana. Alikuwa akiamini ipo siku atakuja kuwa mcheza mpira mkubwa duniani. Lakini baada ya kujiunga na jeshi hawezi kuzisimamisha hizo ndoto. Ila aliniambia katika ile mission ya mwisho kabla hatujaimaliza, alisema kama akitoka salama basi ataachana na jeshi, ataenda kuziendeleza ndoto zake. Lakini mimi nimeweza kuzizima hizo ndoto kwa sababu nimeshindwa kumlinda.
Vipi? Bado unahitaji msaada wangu?
Mchongo, najua ni mjuzi sana katika utengenezaji wa silaha na hata utumiaji pia. Nafahamu inakuuma sana kwa kuondokewa na Docha kwa sababu alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wako. Bako ameingia na vijana wadogo sana katika huu msitu wasiojua hata mbinu za kivita. Nitahakikisha hakuna anayetoka salama. Nitahakikisha naua kila mmoja aliyeingia katika huu msitu. Hata kama siwezi kushika silaha katika mikono yangu, nitahakikisha namkata mkata mmoja mmoja kwa vipande. Nitahakikisha natafuna hata kwa meno kwa yote aliyeingia katika huu msitu. Nitahakikisha nalipa na kurudisha heshima ya Docha hata huko aliko. Nitahakikisha akitabasamu na kufurahi.
Guza, kumpoteza kijana wako mmoja kwangu mimi ni sawa na kuwapoteza watu zaidi ya 1000. Unahitaji kubadilika. Ingia vitani kabla hujampoteza mtu mwingine wa muhimu katika maisha yako. Achana na kiapo chako Guza. Ukibadili mawazo yako, unajua wapi pa kunikuta.
Guza,
Yes.
wewe ni kijana ambaye nilikuwa nakuamini sana.
Hujai niamini hata siku moja. Na ndio maana umewatuma vijana wako waje waniue.
Unahisi unachokifanya ni sahihi? Kuuza silaha, kubaka, na vitu vinginevyo vya kishenzi. Why?
Hakuna ukweli wowote unaojua. Na ndio maana mpaka leo hii unanichukia.
Kumbuka wewe ni nani? Na unatakiwa kufanya nini? Cha msingi wewe jisalimishe.
Unafahamu fika kabisa kwamba hilo jambo haliwezekani.
Unahisi wewe ni nani?
Washa TV yako.
Tusifike huko bwana Guza.
Kama uhitaji tufike huko, basi nakupa masaa 12. Nahitaji watoe vijana wako huku. La sivyo naenda kuua mwanakijiji mmoja mmoja ambaye umemwona mbele ya macho.
Naomba unipe muda. Nitafikiria.
Inatakiwa utie amri, sio kuuliza maswali.
Kuhusu ya kufa. Wewe ni kaka mwenye roho tisa. Na leo nimeamini msaliti ni mtu mgumu sana kufa katika hii dunia.
Kati yangu mimi na wewe nani msaliti?
Yaani hata kwa hali hiyo ulionayo bado unahisi ni wasaliti. Nilijua hata tutalia na kuomba msamaha kwa mambo ambayo umeweza kutufanyia. Unajisikiaje kutuona sisi tukiishi katika haya maisha na bado unahitaji tufe mpaka umeweza kuwaleta wapumbavu wenzio huko porini? Mapenzi, madaraka, vipi? Umepata madaraka? Una cheo? Umekuwa general au umekuwa nani? Vipi? Umeoa? Na mtu ambaye anakupenda sana eh? Najua jinsi gani ambavyo unajuta katika moyo wako. Najua unaumia. Naiona hiyo hali katika moyo wako. Kuona watu ambao wanatamani wafe na wapotee katika hii dunia bado wanaishi na kupumua, bado wana nguvu na maisha mengine yanaendelea. Kwa nini umemleta huko? Unajua utamuua huko.
Nitaka unione kwamba mimi ni mwaminifu kwako. Kumbuka siku ile ulikuja ofisini kwangu na ulinituhumu kwamba mimi ni msaliti. Lakini huyu ndo msaliti. Kumbe siku zote alikuwa akifuatilia nyendo zangu. Kila nilipokuwa nikija huko, ndiye alikuwa ananifuata nyuma. Leo nimefanikiwa kumnasa.
Sio kwamba nilikuwa sikuamini, ila nilijua tu ni daraja la watu kuingia katika, lakini nilikuwa sijui amejua. Kumbe umejua kupitia huyo mtu. Washauri tuondoke.
Kamanda, kumbuka kiapo cha jeshi. Hautaki kumwacha adui yako aishi.
Bila shaka wewe ndio uliyomuua ndugu yangu.
Nyie bado vijana wadogo sana, na washauri mngerudi nyumbani, ila kama mnataka kupambana basi pambaneni kama wanaume, maana wanaume wapambane wakiwa wameshika silaha.
Pamoja na raia wake. Lakini leo ninaapa sitakuja kushika tena silaha katika mikono yangu, kwa sababu hii mikono ambayo itakiwa kuwalinda leo ndio imeweza kuwa watoto wasiokuwa na hatia. Kwa hata kama nitarudi nyumbani nikiwa salama, sitaweza tena kushika silaha.
Najua huwezi kuchukua hiyo silaha kwa sababu unaendeshwa sana na hisia kuliko akili.
Bako, kwa nini unapigania watu wasiojua thamani yako? Eh? Kwa nini unapigania watu wasijua hata thamani ya watu ambao wanakuzunguka? Kumbuka tulipewa mission vizuri, tukaifanya kama ambavyo tumeagizwa. Eh? Tumeimaliza, tumerudi vizuri. Mamako alikuwa amelazwa hospitalini, lakini hakuna ambaye alikupa ruksa kwenda kumwangalia mamako. Mamako amekufa huku akiwa anaita jina lako. Sikia Bako, mimi na wewe endapo tukiungana, tukashikamana, tuna uwezo wa kutengeneza nchi yetu ambayo itatenda haki kwa kila mtu, ambayo itajua thamani na kumheshimu mwanajeshi kwa kile ambacho anakifanya. Sio wale wapuuzi wasiojua thamani yetu, sio wale wajinga wamekaa kule mpaka leo. Niangalie mimi rafiki yako ambao tumepigana kwa kila hali, kwa kila mission tulikuwa pamoja. Leo
Acha!
ungana na mimi. Kumbuka wapi tumetoka Bako. Kumbuka tumepigana vita ngapi. Kumbuka tumesaidiana mara ngapi.
Ni kweli, lakini kazi ya mwanajeshi ni kufuata amri na kutekeleza kile alichoagizwa. Kumbuka tulikula kiapo, nchi yetu ndio mama zetu. Tuilindapo nchi yetu, tumelinda mama zetu pia. Kwa hiyo kama mama alikufa, ni muda wake ulikuwa umefika. Sitokubali niweze kuiangamiza nchi yangu kutokana na imani zako za kijinga. Na nakupa nafasi ya mwisho, jisalimishe.
Kubali kuungana na mimi.
Siwezi kuungana na wewe, ni lazima.